Hili shamba lote ni utawala. Wewe inatakiwa uwe unakuja kusimamia mizukule, na mizukule yote hakikisha inalima shamba lote hili. Utawala ni shamba langu, hakikisha mizukule yote inalima, sawa? Umeiona hiyo miwa inahitaji kupalwa, na wewe ndo akupala miwa. Uko tayari kwa ajili ya kupala miwa? Nafurahi kipenzi changu. Hakikisha mizukule inalima na muda wa kuvuna wanavuna vizuri. Raha ya uchawi, yaani shamba kubwa wanalima wengine, wewe unakuja kuvuna mavuno tu. Na hii miwa ukiamua unapalamiwa, sawa? Unataka kupalamiwa, uwe unapalamiwa kila siku. Hakikisha wanalima vizuri. We vipi?
Vipipi na vibiskuti.
Mbona unaniingilia kwenye anga zangu? Kidevu kako na godoro.
Na we kidevu kako na sambusa. Yaani blaza Mwakatobe unajifanya mganga kumbe mchawi. Alafu nimekudele, nimekumanya, nimekugeti. Yaani blaza sumbui.
Mimi Alwatani, mimi utawala muda wowote nafanya jambo langu, hakuna wa kunikatiza.
Alafu nikwambia kitu cha msingi na cha sekondari. Wewe unitishi. Yaani wewe unitishi. Wewe unawatesa sana wanadamu. Kwa nini? Mpaka mchana unawanga. Kwa nini?
Unaashwa, una hamu ya kukunwa. Kwa nini unanifuatilia kwenye anga zangu? Kwa nini unanifuatilia? Aya, toka. Kwenda. Kwenda. Nitakufanya kitu kibaya. Kwenda. Bwege we. Mke wangu huyu usimwache hivi hivi. Lazima leo usiku afinywe na wachawi wa himaya hii, sawa?
Shoga yangu kwanza pole. Tena pole sana kwa kuolewa na ile familia. Wanaume wachawi, yani familia nzima. Alikuwa amekosa hela ya unga yule. Amekosa hela mboga mpaka akakutoa sadaka kupeleke kule kweli.
Hali ya shoga yangu, wazazi wangu wahusiki katika hili. Kwa sababu yule bwana anapokuja kwetu kunichumbia mimi, hakuna hata mzazi wangu mmoja alijua kama naolewa katika familia design gani. Sijui unaelewa. Baada ya kuolewa katika hii familia ndo vimbwenga vikaanzia hapo. Shoga yangu na miaka hii mitatu hata siku moja sijawahi kutema mate hata kwa bahati mbaya au kuingia mimba baba ikaharibika. Mimi kwangu hapana, haijawahi kunitokea hilo shoga yangu. Yaani najuta. Hali ya mimi najuta yamenifika hapa. Yaani kama maji hata sielewi sasa niyaoge au niyanywe.
Mtihani. Huyo huyo shemeji yako alikuja nyumbani kwangu pale. Umeelewa vizuri? Aya, ile yote 9, 10, sikiza hii naokuambia. Mara pa nimemuona shemeji yako Mwakatobe, huyu huyu unamjua wewe. Umeelewa vizuri? Mara mume wangu ananiambia kwamba nimemwona mtoto nyumbani kwangu. Shemeji yako huyo, mbona mnatutisha? Yaani sasa hivi mimi mnaniogopesha shoga yangu. Umeelewa vizuri? Yaani nimechoka sasa hivi kusikiza stori zenu wewe na shemeji zako.
Usifanye hivyo shoga yangu. Haya maisha tunahangaika hivyo hivyo mradi siku ziende. Kwa hiyo ukinichoka shoga yangu, ndugu wangu, nitadhalilika mimi. Ile makosa ni shemeji yangu. Ila sikatai kwa shemeji yangu. Si nimekubali hapa kweli shemeji yangu ana makosa na anatuaibisha, lakini sio chanzo cha wewe kuvunja urafiki na mimi, haihusiani kabisa. Vitu viwili tofauti. Labda mimi nikutoe hofu shoga yangu. Sawa? Mimi na mume wangu sasa hivi tumeshabuni mbinu ya kumdhibiti yule shemeji yangu. Kwa mambo yatakuwa sawa.
Hivi mara pap Mwakatobe wewe hapo shoga yangu. Wa, nilikuwa natamani nipae. Wewe shemeji yako? Kiboko nilikuwa natamani mama nile hivi mama. Ilikuwa hivi tu. Nikajikaza.
Haya bwana. Mimi sasa hapa kwa nikuache shoga yangu.
Haya.
Ina maana wewe ni kiburi eh? Baba amekugea masharti ya kuingia katika chama cha kichawi. Ni kwa nini umekeuka masharti yake?
Wewe si Rajabu wewe?
Koma, mimi sio Rajabu, mimi naitwa Pididi.
Kwa hiyo wewe na baba yako mmeona hakuna mtu mwingine wa kumwambia ajiunge na nyinyi, mmeona ni mimi. Koma! Wewe kunishawishi katika wewe ujinga. Mimi siwezi kuungana na nyinyi. Kaa mbali na maisha yangu Rajabu.
Ni lazima, kwa sababu mmepewa mikoba na babu. Ni lazima. Na kama utaleta jeuri, maisha yako yatakuwa halali yetu.
Usinifundishe maisha. Hebu toka, toka.
Unajifanya wewe hapo uelewi. Subiri sasa.
Yaani hata haka katoto kadogo kanafundishwa ujinga na baba yake ili kaje kanifundisha mimi upuzi. Huyu sio Pididi. Huyu Rajabu tu. Huyu Rajabu. Asiniletee ujinga. Mbwani. Njoo. Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu!
Nakemea mapepo ya mtaa huu.
Njoo, njoo, njoo.
Nakemea mapepo ya mtaa huu. Shakar shakar na barika na barika.
Njoo.
Shakar na barika na barika. Nakemea mapepo ya mtaa huu. Nakemea mapepo ya nyumba hii. Toka, toka. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Niseme, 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 niseme. Mungu umenipa kibali kikubwa sana kwa kufuata nyumba hii
Basi baba, tumefika, tumefika. Sasa mke wangu, mwache Mungu aitwe Mungu. Yaani mimi nilikuwa nataka nimpeleke Mwakatobe Zanzibar aende akasome hiyo dua. Lakini leo katika pitapita zangu nikakutana na chuma hiki hapa hiki. Nikafikiria, nikawaza, nikachekecha, nikaona hata kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe. Kwa hiyo Mwakatobe kwa maisha ambayo ameniletea, sina budi leo kumkabidhisha kwa chuma hiki hapa hiki. Alafu mbaya zaidi mke wangu, huyu bwana anampaka jicho la tatu. Analo jicho la tatu. Kwa hiyo leo mke wangu tunaombewa na maisha yetu yanaenda vizuri. Mchungaji, twende kazi.
kabisa. Na barika na barika na sherewa. Na barika na barika na sherewa.
Unguruma baba.
Asante Mungu kwa kunigea kibariki kwa kuitetea hii familia. Asante Mungu kwa kunigea kibariki kwa kuitetea hii familia. Asante Yesu.
Hivi mume wangu, unamwamini huyu mtu?
Mke wangu, wewe tulia tuombewe. Alafu mbaya zaidi au nzuri zaidi, huyu ana uwezo wa kufanya mpaka wewe mke wangu ukapata mimba, kwa sababu ana mpaka jicho la tatu huyu. Wewe unafikiri masihara? Twende kazi mchungaji bwana.
Na barika na barika na sherewa. Kizazi chako kimechezewa.
Ni kweli.
Kizazi chako kimechezewa.
Ni kweli na Mwakatobe.
Kizazi chako kimechezewa. Mama, kizazi chako kimechezewa. Kizazi chako kimechezewa. Ingieni ndani. Ingieni ndani nipambane na hii vita. Ingieni ndani nipambane na hii vita. Ingia ndani.
Twende mke wangu.
Ingieni ndani nipambane na hii vita.
Twende bwana tukapambane huko.
Ingieni ndani nipambane na hii vita. Ingieni ndani.
Pambana baba. Pambana. Twende.
Barika na barika na sherewa.
We mchungaji, mchungaji, nifunge na mlango.
Ndani nipambane na hii vita.
Vita ya Mwakatobe utaiweza? Mimi nafunga baba.
Asante Mungu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Twende mke wangu. Pambana baba. Mungu akusimamie.
Asante Yesu. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Yesu. Jina la Baba libarikiwe. Jina la Baba libarikiwe. Jina la Baba libarikiwe. Asante Yesu. Jina la Baba libarikiwe.
Wewe ndo mchungaji mwenyewe. Sasa basi, ngoja nikaite wakuu wangu, tutakuja kukushughulikia.
Wewe ndo kizazi kilolaniwa. Asante Yesu. Wewe ndo kizazi kilolaniwa. Wewe ndo kizazi kilolaniwa. Wewe ndo kizazi kilolaniwa. Nakemea kwa damu ya Yesu. Wewe ndo kizazi kilolaniwa. Toka!
Toka! Nakemea kwa damu ya Yesu. Nakemea kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, nimeshinda. Asante Yesu, nimeshinda. Asante Yesu, nimeshinda. Kwa damu ya Yesu, nimeshinda kwa damu ya Yesu.
Ndio. Nenda sasa.
Wakulu, naomba mnisaidie. Wakulu, naomba mnisaidie. Nimekutana na kitu kizito. Wakulu. Wakulu, naomba mnisaidie. Wakulu, nimekutana na kitu kizito.
Wewe, domo kaa pochi. Doko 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 nini? Wewe nimekupa nguvu za giza, nikakupa nguvu za kiume, nimekupa na nguvu za kike, nikakusanya na nguvu zingine zote. Wewe miguvu unayo kama yote. Kinakushinda kimchungaji kidogo tu. Kimchungaji kidogo kinakushinda. Huyo mchungaji yeye ni nani wa kukushinda wewe? Wewe ni pididi. Hakuna kinachokushinda. Na kama yeye ana mafuta ya upako, wewe una mafuta yako pididi. Unampaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kwa nini unafeli? Unafeli wapi? Acha kujichekesha na wewe. Unachikachika, unafikiri malaya ameona bia.
Ba.
Hamna baa wala glosari hapa. Bwege nini?
Wewe leo kufanya mimi kuniita hapa umenitia nini? Leo nyinyi mmenitia nini? Wewe nakuuliza wewe, unajifanya wewe kila kitu unakijua. Leo umefanya mimi kuniita usiku huu. Na mimi nilikuwa kwenye starehe zangu, kufanya kunitoa mimi kuja hapa, mnanitaka nini? Wewe nilikwambia wewe Mwakatobe, chupi la kichawi ili wewe unalifanyia vibaya, unalichezesha vibaya. Mtaa nzima sasa wanajua wewe chupi la kichawi unalo wewe. Chupi la kichawi unawavesha vesha hadi machizi. Walevi wewe unawavesha chupi la kichawi, umelitumia vibaya. Leo tumeletewa sijui mchungaji, sijui tumeletewa nani. Sasa huku ukisikia kudhalilishana ndo huku.
Chefu, sasa nawaambiaje? Huyo mchungaji naenda kupambana naye mwenyewe. Twendeni nikawaonyeshe show. Show, show. Atafurahi na show.
Nguvu hizo una. Leo mimi Mama Semeni ndo naenda kumaliza kazi. Na kwa taarifa yako nikitoka huko chupi hilo la kwangu mimi. Yaani wewe kila kitu leo naenda kukimaliza mimi na chupi nalimiliki mimi la kichawi. Tuondokeni.
Twende.